Na mtazamaji wa 69 Media, kama unavyoshuhudia hapo, huyo ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye uzinduzi ama ufunguzi wa hema la kanisa la Arise and Shine ambalo liko chini ya usimamizi wa Mtume Mwamposa, na kama ulivyojionea hapo Rais Samia alialikwa naye amefika kushuhudia ufunguzi wa hema hilo, lakini pia waumini mbalimbali wa kanisa la Arise and Shine wamefika hapo kushuhudia historia hiyo ikiandikwa, lakini pia Rais Samia kufika hapo kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa watu na ni mtu wa dini zote, Waislamu, Wakristo na wengine pia ambao wapo katika kuijenga taifa la Tanzania. Mama Samia amefika hapo na uongozi wake, lakini pia kulikuwa na watu mbalimbali ikiwemo Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwasili hapo, lakini pia mkuu wa mkoa Amos Makalla alifika katika tukio hili, kama unavyojionea hapo, watu wakiwa wanamshangilia Mama Samia, lakini wengine pia wakichukua matukio mbalimbali kama picha, waandishi wa habari wakiwa hapo, bendera za Tanzania zikiwa zinapeperushwa kwenye kanisa la Arise and Shine, kama unavyojionea hapo mpenzi mtazamaji. Lakini pia watu wengi waliongea ikiwamo Mheshimiwa Amos Makalla ambaye alitoa maneno yake kama ifuatavyo.
Tunafahamu Mheshimiwa Rais, tupo katika dunia yenye changamoto kubwa. Wapo wanadamu, wapo wanywa damu, lakini wote hawa ni wanadamu. Mmoja wa aliyewahi kuwa muumini wa kanisa hili, Mwansasu, ambaye alifariki miaka michache iliyopita, aliwahi kuimba kawimbo kamoja. Alisema, nipo katika dunia mama, changamoto nyingi zinanikabili, wapo wanadamu, wapo wanywa damu, wengine wazuri, wengine wabaya. E mama, e mama, usiogope kwa ajili yao. Tuimbe kwa pamoja, usiogope kwa ajili yao, oh, watashindana nawe mama, watashindana nawe baba, maana Mungu yu pamoja nawe ili akuokoe wakati wa taabu zako.
Mkaona amani ni upuuzi upuuzi tu, mtu tukinukishe tukinukishe. Haya, kikishanuka hapa, wewe unaenda wapi? Sasa mtu kasema tukinukishe na watu tumesikia sawa, vyombo vikasema inawezekana hii tukinukisha tujaelewa vizuri, tumchukue bwana tumpeleke mahakamani akafafanue hii tukinukisha, tukielewana iwe basi, imekuwa nongwa. Si utaratibu tu, kuna tatizo jamani, si utaratibu. Nchi yetu ni ya sheria, ndugu zanguni. Kwa hiyo tufike mahala wote wote wote, na waamini mliokuwemo ndani, mliokuwepo majumbani kwenu, popote ulipo, usifanye masihara na amani ya nchi yetu. Acha mtu akate kichwa chako, lakini nchi hii ibaki salama. Fanye mtu chochote kuhusu mwili wako, potelea mbali, hii nchi ibaki salama. Ndugu zangu, ndio urithi tuliobaki nao na maisha yetu ni haya haya. Tujifunze kuvumiliana, tujifunze kusikilizana, tujifunze kukubaliana, kuto kukubaliana. Wallahi, kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni chako, mkutano huu ni wako. Sisi kwenye maridhiano mpaka sasa hivi tunashukuru namna mambo yanavyokwenda, unavyoendesha nchi hii. Kubwa zaidi tunawaambia Watanzania kupitia jumuiya yetu hii kwamba kwa umri ambao mtu mzima uliyekaa hapa, si rahisi sana kwa wakati huu kudanganywa. Si rahisi, kwa sababu macho unayo, akili unayo. Nchi yetu ni tofauti takriban na nchi zote zinazotuzunguka, tofauti. Kule kote watu washaonjana kule. Ninaposema washaonjana umenielewa. Lakini hapa kwetu ndiyo kimbilio lao. Kazi hii kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais kwa kujishusha, kwa kuja kushirikiana na watu kama sisi ili aone nchi inakwenda, mambo yanakwenda, amani yetu inakwenda na kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kazi ya hii anayofanya mama, sisi jukumu letu ni kumtunza kwa kumuombea dua. Yeye anachokifanya sisi hatuwezi. Sisi kazi yetu iwe kumuombea dua ili aone tuko pamoja naye.
Sio kumpiga vita, kumpinga au kumzodoa, ni kumwombea dua, kwa sababu anaolifanya ni kubwa. Na nakwambieni ndugu yangu, ndugu zangu, kuna tofauti kubwa kati ya neno raisi na neno rahisi. Wengi mnachanganya hapa. Wewe ukisikia mtu rahisi unaona hiyo si rahisi tu. Urahisi kazi, ndugu zangu. Ukitaka kujua urahisi kazi, chukua fomu mwezi wa 10 kaombe urahisi uone. Ndio utajua huyu mama alifanya kazi gani na Mheshimiwa Magufuli mpaka wakafika hapo walipofika.
Government, we won't be the way we used to.
Hakutakuwa kama tulivyozoea. Mambo yatabadilika.
Things will always change.
Ndio maana wengine ulipokuwa unaingia umewaona wamekaa kule nje kabisa, lakini bado wana amani, ili mradi wewe uingie hapa ndani.
That's why others, when you are entering, you saw them sitting outside, but yet they are at peace as long as you enter here inside.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Watu wa Mungu, niliwaambia
People of God, I told you, today
siku ya leo ya kongamano hili la uzinduzi wa hema kubwa,
of this congregation, of the launch of the great tent,
hatujafika bado, tunaendelea.
we did not reach yet, we still continue.
Wa uzinduzi wa hema kubwa, maisha yako yanazinduliwa kiuchumi, maisha yako yanazinduliwa kiafya, maisha yako yanazinduliwa kifamilia.
The launch of the great tent, your life will be launched economically. Your life will be launched in health. Your life will be launched in family.
Amen.
Ambia jirani yako zinduka.
Tell your neighbor, launch.
Na tukasema
And also we said,
tunapofungua malango,
when we open the doors,
Mheshimiwa Rais alikata pale utepe
and the president also cut the rope, representing opening.
ukiwakilisha kufungua. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wamewekewa malango,
In the realm of the spirit, there are people whom they put doors before them.
hawawezi kutoka, hawawezi kuingia watu wazuri kwao.
They cannot go out, and good people cannot enter into them.
Leo ninasimama kama mtumishi wa Mungu
Today I stand as a servant of God
tukiwa na Mheshimiwa Rais hapa
before our honorable president here and our religious leaders
na viongozi wengi wa dini na wengine wanasikiliza maelfu na mamilioni ya watu.
and others are listening, thousands and millions of people.
Popote pale ulipo, haijalishi uko wapi,
Wherever you are, it doesn't matter where you are.
upako hauzuiliwi na umbali.
Anointing won't be blocked to a distance.
Malango ya maisha yako yafunguke.
May the gates of your life be opened.
Kwa ufupi, naomba niweze kuhitimisha kidogo kwa andiko hili.
In short, let me finalize by this scripture.
Naona watu mlio nje kule muwe na amani.
People who are outside, please be at peace.
Kitabu cha Isaya 60,
The book of Isaiah 60, whereby that book,
ambacho hicho kitabu ndio Mungu alinipa wakati maono na ufunuo wa Rise and Shine,
when God gave me in the vision of Arise and Shine, which
ambao tunatembea na movement hiyo sasa
we have that movement right now, under this grace.
chini ya neema hii. 60 mstari wa 11.
Isaya 60 mstari wa 11.
Soma vizuri na isikike vizuri.
Isaiah 60 verse 1.
Isaya 60 mstari wa 11.
Ndio.
Malango yako nayo, malango yako nayo
Rudia vizuri. Malango yako nayo
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Amen.
Kwa leo nataka tu nitangaze katika ulimwengu huu sasa,
So today I want to proclaim in this room now,
na viongozi ambao Mungu amewaleta hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais.
in leaders whom God brought them here, led by the Honorable President.
Andiko linasema malango yako nayo,
The scriptures is saying, your doors also, you must know,
lazima ujue kuna malango yanayohusiana na maisha yako
there are gates which involves your life,
ambayo mambo mema yote unayoyatafuta
whereby all good things which you are searching, those gates must open
lazima hayo malango yafunguke ili watu wema wakufikie.
for good people to reach to you.
Amen.
Kuna watu unafikiwa na watu wabaya kuliko watu wema.
There are people, evil people reach out to you more than good ones.
Leo tunapomaliza hapa na Mheshimiwa Rais anaposimama hapa, watu wema waanze kufunguka kuja kwako.
Today, as we finish here, and when the Honorable President stands here, may good people begin to open up to you.
Amen.